Vifaa vya plastic gloves tunaagiza, mabomba ya sindano tunaagiza. Hii ndiyo challenge kwa ndugu zangu wa Tanzania. Tungekuwa na viwanda vyetu hapa, hizi bilioni 500 zingekuwa zinarudi kwa Watanzania. Tumezungumza, tunaimba, sijui nitumie lugha gani. Labda niwaombe maaskofu wajaribu kuhubiri hili kwamba tunahitaji kutengeneza viwanda ili Watanzania wapate ajira. Labda niwaombe wahubiri na Watanzania wengine wanaojua kuhubiri vizuri, tuwaeleze Watanzania kwamba tunapoteza bilioni 500 kila mwaka kununulia madawa na vifaa mbalimbali kutoka nje, wakati fedha hizi zingebaki hapa.
Kila mmoja katika nafasi yake anaweza. Kumbe tunaweza.
Na sasa kwa sababu tumeamua na tuna kiongozi ambaye ameamua kuipeleka Tanzania mbele.
Sisi tunaweza.